Amesema tupitie katikati, mimi nitanue uwanja.
Yes, si imeshindikana? Mna improvise. Katika coaching kuna kitu kinaitwa improvisation, kwamba ile alichowafundisha wa mwalimu kimeshindikana, kwa hiyo mnaendelea kukang'ang'ania.
Mwalimu anapaswa aseme.
Hawezi kusema yuko nje.
Yuko nje wapi? Walimu tunaita wanaita.
Yaani mwalimu Hapana.
No, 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 Kaduguda. Huwa wanasema anaitwa mtu, anasema change, badilisha tupitie huku.
Mwalimu hafundishi akiwa nje. Anashauti tu, na wewe kwenye tempo ya mpira akili imeshakuwa nani absorbed na mchezo, joto, damu inatembea haraka, huwezi kumsikiliza
Unajua
Ndio usimuelewe mwalimu.
mwalimu, huwezi kumwelewa,
Ah, Kaduguda.
Peter nakuelewa
huwezi kumwelewa.
Ah, no, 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 no.
nakuelewa, namuelewa Peter kwamba
Mwalimu anaweza akaelekeza, sio kufundisha.
No, pale uwanjani ufundishwi, ndio maana anasema anaelekeza kwa sababu alishafundisha mazoezini.
Wakati mpira
Anasema sasa tumeshindwa mbinu hii. Wameblock katikati. Tupandishe sasa tupite mapana ya uwanja.
Sasa huwaelezi wachezaji hivyo. Ukishaanza kuwaeleza hivyo, maanake unafundisha,
Sasa ufanyeje?
unatoa maelekezo. Mwalimu anashauti, "Wee! Kabia juu!" Hayo ni maelekezo.
Ah, Kaduguda, tukikupa timu tatuua.
Hayo ni maelekezo, ulishafundisha.
Sawa, Joktan tumalizie.
Unajua mi nakuelewa kwamba mwalimu mwenyewe, unajua game understanding ni kwa mwalimu na wachezaji, ina apply kote.
Yeah.
Mwalimu anatakiwa, yes.
Na anapaswa kuona mchezo ni golikipa na mwalimu nje, si ndio?
Yeah.
Shape ya mabeki walivyopangwa, walivyojipanga, kocha hawezi kuona.
Yeah.
Ila anaona mlinda mlango kwamba center half 4 na 5, middle 6 amekaa wapi, full back ameenda wapi, full back ameenda wapi wa kushoto. Mmekaa kwenye line ambayo sio, si ndio? Mrudini kwenye position zenu kama mwalimu alielekeza, si ndio? Kapteni wa ndani ya uwanja, maana hawezi kupewa kapteni ambaye hayuko understanding ya uwanja, si ndio?
Of course.
Kapteni msaidizi wa mwalimu ndani ya pitch, kwamba ikiwa hiki tumeenda sawa, mumfuate yeye, muambie bana, hiki fulani haiko sawa mpaka sasa hivi.
Of course, yeah.
Jaribu kumwambia mwalimu, angalia namna kufanya. That's why mwalimu alimtoa Akaminko baada ya kuenda half time, hakurudi tena na Akaminko.